Tangu nikujue Yesu.
It's a response to the revelation that we received from God.
Ni jibu letu kwa ufunuo ambao tumepokea kutoka kwa Bwana.
Because without the revelation,
Pasipo ufunuo,
even a church will not have a true reference to God.
hata kanisa halitakuwa na hofu ya inayostahili kwa Mungu.
Revelation.
Ufunuo.
You know, everything in the church today
Kila kitu sasa katika kanisa
is a mystery. Remains a mystery.
inabaki tu ni siri.
Mystery.
Ni siri.
Ukiuliza mtu ni mwili utakuwa motoni au ni nafsi, mtu anakuangalia anasema
If you ask somebody will be between the body and the soul, what shall go into eternity?
eternal damnation.
You shall go into eternal damnation. Ama utaingia katika moto. Mtu anakuangalia tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why are we supposed to preach about Jesus Christ and not any other thing? Mystery.
Kwa nini tunastahili kumhubiri Yesu tu lakini sio kitu kingine? Inabaki tu ni siri.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, where there is this word mystery,
Palipo na hili neno siri,
there is need for a revelation.
kuna uhitaji wa ufunuo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why are we supposed to offer our bodies as the living sacrifice to God?
Kwa nini tunastahili kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai kwa Mungu?
In the church, it remains a mystery.
Kwa kanisa siku hizi inabaki tu ni siri.
Because they know that God will only bless a person that has gone to his pockets.
Kwa sababu wanajua tu ya kwamba Mungu atabariki tu mtu ambaye ameenda kwa mifuko yake akatoa pesa.
Yaani ni kama Mungu amefilisika mpaka anakubali sadaka za mtu yeyote tu. Tunafikiri vitu ziliisha kwa Mungu.
So if you mean God has become poor and he gives your offerings.
Mungu aliyekataa sadaka ya Kaini.
The God who rejected the offering of Cain.
Mungu aliyemtumia Abrahamu akakataa kile kitu ambacho mfalme wa Sodom alikuwa ametoa kwake, kwa Abrahamu.
The God who used Abraham to reject what the king of Sodom had offered to Abraham.
Mungu aliyemtumia Eliya, Elisha.
The God who used Elisha
Alright? Bwana Yesu asifiwe. Akakataa kuchukua kile ambacho huyu jamaa alikuwa ametoa.
to receive the offerings that this man had came with.
Ndio yule yule Mungu aliyeko sasa.
It's the same, same God we are serving today.
Msherati akienda kwa mfuko atoe, Bwana hakubali, ni wewe tu unakula mtumishi.
If an adulteress goes into his pocket and offers, God does not accept that offering. It's you accepting it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana sisi tunajua Biblia inatuambia katika 2 Timothy 3 ianzia 1 mpaka 5 inasema watakuwa wenye kupenda fedha. Sasa ile roho ya kupenda fedha ikiwa ndani mwako, hata pesa zikiwa hapa huwezi ukauliza Mungu hizi ni za nini.
There will be The Bible says that during these days there will be lovers of money. That's the time that when you find money somewhere, you cannot even consult to God that what is this for?
Awe and reverence.
Hofu na kuogopa.
Awe and reverence.
Hofu na kuogopa.
Hata inakuruhusu katika hekalu la Mungu,
It also allows you in the temple of God,
katika mwili ambao ni hekalu la Mungu,
in the body which is the temple of God.
hauwezi ukaruhusu kitu chochote kichafu kikapatikana, na kikipatikana unaanguka chini mbele ya Mungu, unalia machozi akusamehe.
You cannot allow anything that is dirty to be found in this body. And then you come, you trace about it, you just go down on your knees and ask forgiveness from God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? So awe and reverence.
Hofu na kuogopa, ama hofu na heshima.
Reverence iko na noun.
Heshima
Reverence iko na noun. It has, okay, when you put it katika noun au nomino inaitwa reverend.
nomino. Unapoiweka katika nomino inaitwa
Reverend.
Wa kuogofya.
Wa kuogofya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So awe and reverence,
Kwa hivyo hofu na heshima,
hallelujah, belongs to him.
haleluya, ni za Bwana.
If I am to form a word or a name from that word reverence, then I should know that it belongs to him.
Kama ninataka kujitengenezea jina kutoka kwa yule wa heshima ama wa kuogofya, nataka nielewe kwamba ni lake.
You see, when we read the book of Hebrews 12:20, the Bible says, for they could not bear the command, if even a beast touches the mountain, it will be stoned.
Maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiuguza huo mlima atapigwa kwa mawe.
And so terrible was the sight that Moses said, I am full of fear and trembling.
Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Moses was filled with fear and trembling
Musa alijazwa na hofu na kutetemeka
when he was approaching that mountain.
alipokuwa na ukabili mlima.
Do you know what the Israelites said?
Unajua ni nini Waisraeli walisema?
What?
Akaenda kwa magoti yake, akamuuliza Mungu, akamuomba Mungu msamaha.
He asked God for forgiveness. Hallelujah.
Haleluya.
And then he chose to fear God.
Na akachagua kumhofu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So,
Kwa hivyo
in the fear of the Lord there is a strong.
kuepukana na tanzi za mauti.
This man is preaching a true gospel now.
Huyu jamaa sasa anahubiri injili ya kweli sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
He told me that he reconciled with his wife. And God did what? God turned him away from the snares of death.
Mungu alimuepusha na tanzi za mauti.
Angetoka hapo na aendelee kuiba, nini kingempata?
What had happened if we could just come from that place and continue stealing?
Hallelujah. Hata kama sina chakula, siwezi nikadanganya mtu ya kwamba mtoto wangu ni mgonjwa nitumie.
Hautadanganya. If I have no food,
Hapana.
I cannot lie that my child is sick, send me something for bills.
Straight to the point.
I'll go, nitaenda kwenye
Kanisa, mimi kwangu sina chakula.
church. In my house I have no food.
Siwezi waambia kwamba mnaniacha mimi aje, mnaniacha aje? Eh? Nani wanalala njaa kwao? Yaani njaa yako ya nyumbani umeileta kanisani na hasira. Sasa ujumbe leo sio wa roho, ni wa tumbo tu. Bwana Yesu.
The message, I'll tell God I'm done.
Na nimwambia Mungu, lakini kumbuka nyumbani niliacha hawana chakula.
And I tell God, remember home I left nothing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Are we together, servants of God?
Now,
Sasa
the fear of the Lord leads to life. That is Proverbs 19:23. With the satisfaction.
utaweza kukaa kama umeshiba.
Hebu niwaulize watumishi wa Mungu. Nani amewahi pata stress kwa kuokoka? Kwenye wokovu?
In salvation, how many of
Stress. Ninaweza kufa. Nini huwa vinasababisha stress katika maisha ya mwanadamu?
what causes stress in someone's life?
Mwenda wazimu hana chakula, mnadanganya.
Between a mad person and who has borrowed 1 million at a place, who lives a straight life without stress?
Huyu ana milioni zimeingia leo kwenye account. Na mwenda wazimu hana chakula, nani anaishi maisha mazuri ya amani? Danganya. Bishop Leo, I'm asking, if I have borrowed 1 million, I have it, and a madman, between the two of us, who will live a peaceful life?
Kama nimekopa milioni 1, niko nayo, na jamaa wazimu, kati yetu ni nani ataishi maisha ya amani?
I have 1 million. Eh?
Mwendawazimu anaishi tu vizuri, hana shida tena hawezi akawa mgonjwa, anakunywa maji taka.
Lazima Hallelujah. Tunaelewana watumishi wa Mungu? So when you choose the fear of God,
Unapochagua
You will not fear anything.
Hautaogopa chochote.
Njaa.
Hunger,
Bwana Yesu asifiwe. You learn. You learn how to abase.
utajifunza kutosheka.
So the Bible here in Proverbs 19:23 gives us a very important point that the fear of the Lord leads to life, and he who has it will abide in satisfaction. He will not be visited with evil.
Kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya.
Ukishiba hauwezi kujiliwa na ubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Ni hii kukosa kutosheka. Ndio unaona watumishi wa Mungu, kwa mfano tu,
For example, servant of God.
Pastor George, tukiwa tunakuja kukutana, ulitaka tu kunisalimia, right? Na hapo hapo mimi ninatoa pesa naanza kuhesabu. Alright? Ukifika kunisalimia na nakwambia pesa zingine hata sijui ni za kufanya nini. Sikae tu kwa mfuko, ndio hazina kazi sasa. Nini kitakuja kwa akili yako haraka haraka? Simama kwanza pale, nina kitu nilitaka tu, hata ndio kilifanya nikuje. Lakini ulisema kwa akili yako ulijua nilikuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii kucreate uongo fulani. Hallelujah.
It's creation of a kind of lies.
Unajua some of the pastors akajua tu huyu mshirika ni mfanyikazi wa serikali, anajiweza kidogo na vitu vingine na vingine, atamfanya yeye awe Mungu wake.
Wachungaji wengine knows that if we know that this member of the church is a civil servant and he has got the salary, the pastor will turn this member into his God, his idol.
Mimi kutosheka or being satisfied with what I have, hata kama ni shida, kutosheka nazo zinanifanya niendee huyo mtu kama anafanya hivyo, nimwambie mtumishi, wacha hivyo.
Being contented with what I have or what God has given to me, it will drive me to rebuke this member if he has gone wrong spiritually.
Hallelujah.
Hallelujah.
Satisfaction.
Tosheka.
Lakini ukimwona na uanze kutengeneza shida ama kanisani, kwa sababu wako wenye wanafanya kazi, uanze kutengeneza kwamba leo tunasoma maandiko ya watumishi washirika kumjali kiongozi wao. Rudia, washirika kumjali kiongozi wao.
That if you have a number of them in the church and you prepare a message of teaching members that now let's have this thing that members taking care of their leader.
Labda kama Mungu amekupea, kama Roho amekupea, lakini Bwana Yesu asifiwe. Messages.
Ujumbe.
Roho ndiye ananipa ujumbe.
The Spirit gives me the message.
Akinipa wa kukemea na kemea uniformly.
If he has given me a rebuking message, I rebuke uniformly.
Tunaelewana? Hamna kurusha jembe juu. Wale wamewahi lima na ng'ombe wanaelewa ya kwamba ukifika sehemu fulani unainua kidogo na unaelekea hapa, kwa maskini ndo unakemea zaidi. Hii ni roho ya umaskini. Niliwaambia muuze vitu mlete, hamuelewi. Angalia huyu anaendesha gari. Mtakufa na hii roho. Na hata sijui nani atakuja kuwazika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
I thought mtu akikufa hana makosa ya haki. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Praise the Lord Jesus.
The last part
Ya mwisho,
of choosing the fear of God
kuchagua hofu ya Mungu
ni kuelewa nini ambacho unafaa kufanya ili uonyeshe kwamba umechagua kumhofu Mungu.
is to choose what to do so that you show you've chosen to fear God.
We want to understand. We want to understand all that you are supposed to do,
Nataka tuelewe kila kitu ambacho unastahili kukifanya,
all that you are supposed to do
kila ambalo unastahili kulifanya kama mtumishi wa Mungu.
as a servant of God. As a servant of God. Ni roho wa nani? Roho yupi ambaye amekukumbusha kuhusu hilo? Yule yule roho aliyekuwa juu ya Yohana Mbatizaji, si ndio mtumishi? Ndio yule yule roho aliyekuwa juu ya Eliya. Bishop, what we are saying, John the Baptist came in the spirit of Elijah and he preached about repentance
Roho Mtakatifu alikuja katika mwili wa Eliya na akahubiri juu ya toba vile alipokuwa anatayarisha njia kuja kwa kwanza kwa Yesu Kristo.
as he was preparing the way for the first coming of Jesus Christ. Now, in the same spirit, we are preparing the way.
Sasa kwa yule yule Roho pia sisi nasi tunatayarisha njia,
We are preparing the way for the second coming of Jesus Christ.
tunatayarisha njia kwa sababu ya kuja mara ya pili kwa Yesu,
And we are asking people to repent.
na tunawaambia watu watubu.
Hallelujah.
Haleluya.
Iko sawa mtumishi? Sasa sio kwamba Elia tena. Kuna mtumishi wa Mungu aliuliza swali kwamba sasa hawa sijui watachukuliwa, watarudi, watarudishwa. Kwamba walienda pasipokufa sasa watarudishwa wahukumiwe kwanza. Mimi ninachoelewa ni kwamba vile walienda, mwili huu wa kuharibika, damu na nyama haviwezi vikarithi mbingu.
What I understand is this: as Elijah went, this perishable body cannot inherit the kingdom of heaven.
Huu mwili, Biblia inasema kufumba na kufumbua.
This body that we, within a twinkle of an eye, we who are living,
Sisi tulio hai tutavaa kutokuharibika. Kuvaa, it means na Biblia inatupea muda itakayochukua. Hawasemi after 1 week, after 2 days, ni kufumba na kufumbua.
the Bible gives us the exact time that within a twinkle of an eye, this body shall wear the imperishable body.
Nani amewahi tembea dunia nzima? Who has ever traveled the whole world?
Nani amesafiri ulimwengu mzima?
Anyone? Do you know that God created it for a single? Kwa siku tu, kwa siku moja.
In one single day.
Nani amewahi soma hicho kwenye Biblia?
Tangu nikujue Yesu,